Mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta amesema kuna haja ya kuwapa wanawake uwezo na kuhakikisha kuna usawa wa kijinsia kama njia moja ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga.
Naam, Rais Kenyatta ambaye alizungumza leo wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wanawake katika chuo cha mafunzo ya uongozi katika eneo la Kabete, kaunti ya Nairobi, alielezea hatua zilizochukuliwa na serikali yake kuendeleza ajenda za serikali, akisema Kenya imebuni mpango maalum wa kuhakikisha wanawake wanashiriki katika masuala yanayohusiana na mabadiliko ya hali ya anga.
Rais Uhuru Kenyatta amesema wanawake na wasichana wanafaa kushirikishwa kwenye mipango ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga, ikiwa ni pamoja na ufadhili, kuwepo kwa teknolojia za kisasa pamoja na utoaji mafunzo.
But women are not just victims of climate change. I do believe, as we have heard today, that they are also part of the solution. As agents of change to mitigate climate change and to strengthen resilience and adaptability, we have a strong platform for women to be at the forefront of sustainability.
Wakati huo huo, kiongozi wa taifa aliwapongeza wanawake nchini wanaoongoza mipango maalum kama vile mkurugenzi mkuu wa kampuni ya KenGen Rebecca Miano, ambaye shirika lake limekuwa likiongoza katika uzalishaji wa kawi safi.
There are still outstanding systemic, structural, and cultural barriers, as well as regional disparities to address. A continuous focus on gender issues is therefore a priority for my administration and should be so even for future administrations.
Aliwapongeza wanawake ambao wamekuwa wakiongoza mipango ya kuhakikisha kuna usawa wa kijinsia.
And I want to applaud cultural as well as religious leaders, especially from the Borana, Samburu, and Pokot communities, who have made bold public declarations to eliminate FGM and child marriages. And I note in particular the Kisima Declaration in Samburu, which I personally witnessed.
Rais Kenyatta alitumia fursa hiyo kufungua rasmi taasisi ya Margaret Kenyatta kwenye chuo cha mafunzo ya uongozi, mbali na kutoa tuzo kwa wanawake shupavu. Mama wa Taifa Margaret Kenyatta amesema maadhimisho ya mwaka huu ya siku ya kimataifa ya wanawake yanasisitiza umuhimu wa kuimarisha usawa wa kijinsia na kuwapa wanawake uwezo.
This year's theme amplifies the barriers that women face and the importance of inclusivity to achieve economic development and social change. It also highlights the inequalities facing women and girls, as well as vulnerable groups as a result of climate change. But it also brings to the fore the role of women and girls as powerful change agents because of their resilience, their courage, and the influential roles they play in their homes, their communities, our country, and the world.
Mkewe Rais wa Rwanda Jeanette Kagame, ambaye alihudhuria maadhimisho hayo, alitaka kuwepo kwa ushirikiano katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga, akisema wanawake na watoto ndio walioathirika zaidi. Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini ya Channel.